Nyumbani ni kama tuko chuoni, maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni, yatufundisha nyumbani ni kama tuko chuoni.
Nataka na mimi niseme hapo tu.
Ah, sema basi.
Wakati ambapo Yesu anasema mnataka kuniua mimi mtu, na mara nyingi tumemsoma katika maandiko, anaitwa mwana wa Adamu.
Aha. Aha. Mm.
Katika Biblia tafsiri nyingine inasema mwana wa binadamu.
Eh.
Sasa huyo mwana wa mtu ama mwana wa Adamu anamaanisha nini?
Eh. Eh.
Kwani nani anakaa mbinguni?
Nani anakaa mbinguni?
Na
Mpe maiki. Wako wengi tu huko, 10, 17 kitabu cha Luka.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Anaitwa Elijah Musambwa, huko Bungoma, si ndio alimzika? Na madigrii yake tena makamu wa rais wa Kenya, na Mungu wake anaishi Bungoma. Alipokufa wakaweka mwili mpaka ikaanza kunuka, ndo akajua si Mungu, acha tutoke huko. Amani ya Mungu iwe nawe.
nawe pia ninachosema kabla tujaendelea, unatakana kujua ya kwamba shetani hajui msomi na mwenye hakusoma, anadanganya watu wote.
Eh. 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 Oh, asante.
Unakuta mtu ni mlevi lakini ana madigrii zake.
Sawa. Yaani kama unajua hilo hata mimi nasikia raha.
Mtu unakuta kama baketi ya sigara imeandikwa vizuri tu, imeandikwa lugha mbili, Kiswahili na Kizungu.
Eh. Eh. Eh.
Kama uelewi Kizungu unasoma Kiswahili.
Eh.
Inasema tu vizuri, bidhaa hii husababisha labda kuwa na kansa katika mdomo wako.
Eh. Eh.
Lakini unakuta hata mtu ni askari lakini ameshikilia,
Hata mwingine daktari.
naam, na ameshikilia hiyo sigara.
Eh.
So ina maana shetani ajui msomi na mwenye hakusoma.
Eh. Eh. Kwa hivyo shetani anaweza hata kuchukua akili yako yote na elimu yako akakupoteza, si ni kweli?
Ni kweli.
Ampe mic 8:40 Yohana. Hebu tumwangalie huyu shetani kwa maandiko kidogo tu, alafu uulize swali yako.
8:40 kitabu cha Yohana inasema 8:40 Yohana.
Aha. Eh.
Inasema lakini
Aha. Aha.
sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Aha. Eh. Aha. Mpe mic kidogo. Ndugu yangu, hii ni maneno ya Biblia.
Naam,
Na hiyo ni maneno ya Bwana Yesu.
ndio
Anasema kuna watu wanatafuta kumuua yeye ambaye ni nani?
ni mtu
Ambaye anatuambia kweli aliyosikia kutoka kwa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo siku nyingine tukisikia mtu anasema Yesu ni Mungu, tunajua tu ni shetani, anadanganya mlevi, anadanganya mvuta sigara, anaona cigarette smoking is harmful to your health na bado anavuta. Ndio huyo huyo tu pia anamdanganya Mkristo Yesu ni Mungu na anaamua tu kwamba yeye ni Mungu, hivyo tu. Au mnasemaje Waislamu? Ndio huyo huyo shetani huyo, sio ati kuna shetani mwingine anaendea kwa Kristo mwingine walevi.
Na imeandikwa kwa Kiswahili na Kizungu na bado imewanasoma
Ni huyo huyo shetani mmoja. Uko na swali yoyote?
Ndio nataka nikujibu hapo bado.
na bado naamini Mungu hivyo hivyo.
Oh, nikunijibu. Mimi sikuwa nauliza, mimi nilikuwa nasema tu.
Nataka na mimi niseme hapo tu.
Ah, sema basi.
Wakati ambapo Yesu anasema mnataka kuniua mimi mtu, na mara nyingi tumemsoma katika maandiko, anaitwa mwana wa Adamu.
Aha. Aha. Mm.
Katika Biblia tafsiri nyingine inasema mwana wa binadamu.
Eh.
Sasa huyo mwana wa mtu ama mwana wa Adamu anamaanisha nini?
Eh. Eh. Anamaanisha nini?
Ndio
Anasema ni bin Adam kwa Kiarabu, yaani ni mwana wa Adamu.
mwana,
Wa Adam ni binadamu.
okay.
Hata wewe ni binadamu.
Yoha.
Unajua binadamu si Kiswahili. Juzi ndo kuna mtu hapa alikuwa anajifanya ati Kiswahili ni lugha. Tunakopesha kila kitu kwa Waarabu kwa alafu tunajifanya tuna lugha. Nikisema bin Adam ni lugha gani? Si ni Kiarabu?
Okay, ni Kiarabu.
Alafu Mswahili anakuja anashikanisha. Asemi sasa mtoto wa Adam anashikanisha. Hiyo bin na Adam anashikanisha, anasema binadamu, alafu unasema mna lugha.
Na mbona mtu yeyote hakuitwa mwana wa Adamu isipokuwa ni yeye?
Wewe unaitwaje? Wewe ni mwanadamu?
Mimi kulingana na maandiko kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo sijaona mwingine akiitwa mwana wa Adamu isipokuwa ni Yesu.
Eh. Ngoja nakuuliza, wewe ni mwanadamu?
Mimi hapa amesema mwana wa Adamu.
Tulia kidogo.
Mimi ni mwanadamu ama binadamu?
We Eh? Sasa tofauti ya binadamu na mwana wa Adamu ni nini?
Sina nakwambia hii Kiswahili lugha ya kukopesha.
Sasa
Hii moja ni Kiarabu, inasema mwana wa Adam. Kweli au si kweli Waislamu? Sasa ndio kweli binadamu au mwanadamu?
hapo anasema yeye ni mwana wa Adamu.
Okay.
Alafu sasa wakati
Sikiza. Hii mwana wa Adamu, unajua Biblia ya Kizungu inasemaje?
the son of man.
The son of Yaani hata wamejaribu kuwasaidia sana nyinyi wenyewe mnakazana kusema ni mwana wa Mungu, kwamba this is the son of man.
Man.
Is God a man?
Na ikiwa yeye mwenyewe anasema yeye ni mwana wa Mungu.
Wapi?
10:36 Yohana.
Asante. Umekuja vizuri.
Yeah. 10:36 Yohana inasema,
Aha. Eh.
je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi
Mm. Mhm. Aha. Mm.
mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Aha. Eh. Aha. Ampe maandiko, mpe mic. Aha, shida iko wapi?
Iko shida kwa Waislamu tu.
Ah.
Kwa Waislamu ukisema Yesu ni mwana wa Mungu unaonekana na kufuru. Na pia tunaona kwa Mafarisayo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu unakufuru. So imani ya Waislamu na Mafarisayo naona kama inalingana.
Inalingana kivipi?
Si hao pia wanasema ukisema wewe ni mwana wa Mungu wanasema na kufuru.
Ah, hapo kwa kile Yesu alikuwa anasema ndio impe mic 64:8 Isaia.
Na
Katika 64:8 hizi.
Ile nyinyi mnasema na hii ambayo Yesu anasema two different things. Ni kwa mfano tunaweza kusema meza. Sasa unajua una meza chakula au una meza the table.
Anameza tebo na chakula. 64:8.
Kwa mfano nikikuita mwananchi, inamaanisha kwamba wewe ndio umeshakuwa mtoto wa nchi.
Hiyo ni example nzuri. 64:8 kitabu cha Isaya inasema, lakini sasa Bwana,
Aha. Unasikia? Lakini sasa Bwana,
wewe u baba yetu,
wewe u baba yetu, sisi tu udongo,
sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu,
na wewe u mfinyanzi wetu.
sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Mpe mic. Kwa mujibu wa andiko hilo,
mwalimu, usinipeleke mbio. Kwa mujibu wa hilo andiko, Mungu Isaya amemuita Mungu huu baba yetu, sio?
sikupeleki mbio.
Nataka andiko kama hilo ndani ya Qur'an.
Taratibu. Sasa mimi ndio nimetoa ile andiko na kuja. Na kama andiko kama ile unalitaka, mpe maiki, somee Suratul Fatiha aya ya kwanza. Hiyo ndio yenye nani alimuitia Mungu baba, sio baba ya kuzaana hiyo yenye mnasema Mungu alitoa mwanawe wa pekee ili yoyote. Mnanguruma mkienda motoni. Wacheni kufanya warm up ya kupiga nduru huko. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, mtazipiga. Silimu sahi ndugu yangu. Sasa ile ambayo Isaia alitoa ndio hii hapa. Soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Eh. Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Hiyo ni ya kwanza, Suratul Fatiha.
Aya ya kwanza. Alhamdulillah.
Oh, alhamdulillah, hiyo inakuja aya ya pili.
Unasoma tafsiri gani?
Hiyo ni kitabu cha Farsi.
Asoma.
Inasema, alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote.
Ehe. Eh. Ehe. Mpe mic.
Anayo.
Hapa imesema Mola wa walimwengu wote, haijasema baba wa wote.
Eh. Eh. Mpatie maelezo ya hiyo aya. Unajua sisi sisema mambo na baba. Isaia kumaanisha baba baba. Ndio nimekutofautishia. Ile ubaba mnampatia Mungu kwa Yesu, sio hii ubaba ambaye Isaia anasema hapa. Anasema sisi wote ni kazi ya mikono yako. Wewe ni mfinyanzi wetu. Ndio kumuita baba, mlezi. Eh.
Tamko hili Rabbi hufasiriwa Mola au Bwana, na yote ni maana moja, kwani tamko Mola asili yake ni tamko la Kiarabu Maula, ambalo maana yake ni Bwana, lakini tamko Rabbi lina maana ya ulezi ndani yake.
Ehe. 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 Eh. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Mpe mic. Nikiwa na maana ya ulezi ndani yake na kuuliza, ulipokuwa mtoto aliyekulea ni nani?
Baba yako Mama yako.
Ehe. Sina nakwambia hiyo ya Isaia ndio hii hapa ya ulezi.
Na umemaliza niongee kidogo.
Ongea sasa, kwani unataka niseme tu niendelee? Mimi sijui kama umeelewa hujaelewa, wewe unataka tu uongee.
Mathayo 17.
Ehe.
Nataka hiyo andiko hapo.
Asante. Najua mimi napenda mtu anaenda hivyo. Kumbe jana ulikuwa unajua tu alafu ulikuwa unanienjoy.
Mathayo 17:1. Inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani.
Ehe.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, vazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Niendelee. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema
Sauti katoka mbinguni, tupe
Biblia yangu imechanika makaratasi.
Biblia.
Acha nifunue katika hapa hiyo kidogo mwalimu, kwa hii Biblia yenye uipendi. Yohana nini, kitabu cha Mathayo 17:1. Inasema
Alipokuwa akisema hayo, tazama sauti katoka juu mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni.
tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye,
Aha. Eh. Aha. Eh. Aha. Aha. Aha.
msikieni yeye.
Ampe mic.
Unaona hapo sasa Mungu mwenyewe amekiri ya kwamba Yesu ni mwanawe.
Eh. Ah ah. Hapana, sauti kwa mawingu.
Kwani nini? Sauti, kwani nani anakaa mbinguni?
Nani anakaa mbinguni?
Ni nani?
Mpe mic. Wako wengi tu huko, 10:17 kitabu cha Luka. Kwani fikiri ni Mungu peke yake?
Mwalimu, hii pani yako hii njugu hivi mimi naona.
Eh? Wapi? Kwanza njugu mbichi ndio iko na afya.
Aya, 10:17.
Eh.
Nimejaribu kaanga njugu hivi inakataa kuiva bana.
Eh, itaiva tu. Eh.
Inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Eh. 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 Eh.
Akawaambia, nilimuona
Eh. Alimuona shetani.
shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Eh. Mpe mai. Mpe mai. Anayeanguka kutoka mbinguni ni nani?
Ameanguka kutoka mbinguni, huyo ni shetani.
Ni shetani.
Naam.
Una uhakika gani hiyo sauti haikuwa yake kabla aanguke?
Na wewe nipe andiko lolote ambalo Muhammad anaongeleshwa hivyo.
Eh?
Anaongeleshwa na Mungu hivyo.
53:3 Qur'ani. Wewe vipi? Huyo sauti ya mbinguni kwanza hata nakupa kwa nini? Ngoja kwanza msomaji. Huyo ni Mungu anaongea. Sio tulikuwa tunaulizana. Huko huko hiyo university ya Muhammad atakupeleka. Hiyo sauti ya kutoka, wewe ukisikia tu sauti yoyote inakuwa ni Mungu.
Kama kawaida, kulingana na maandiko matakatifu ni Mungu.
Eh. Eh. Hata kama shetani yuko mbinguni bado itakuwa sauti ya Mungu.
Shetani hana uwezo na mamlaka na mamlaka.
Hana uwezo, mpe maiki. 3:14 kitabu cha Marko. Unaongea lugha ya shetani hapa alafu unasema hana mamlaka. Na yeye ndo alianzisha huko alafu mkakuja kumalizia huko.
Hii mbuzi leo imekataa kuchinjwa hii. Jeuri kweli. Tatu ngapi?
3:11 Marko.
3:11 Marko.
Eh.
Inasema mwalimu,
Alafu niwekewe pale viti mbili. Kwa hiyo kuna mahali naenda kuguza tu sasa hivi wataanza kuja.
ele pepo wachafu.
Unajua nasimamanga huko kando kando mpaka ukuchokore mahali fulani tunaona wamejazana hapo. Niwekewe hapo viti mbili. Hata nimechokora tu kidogo, mmoja ameamua ajitoe kwa kama fichoni. Niongezewe ingine tena.
Wacha waje.
Niongezewe, kuna kitu nataka kuguza hapo. Alafu wote mfanye combination mnijibu. Soma.
Shingo moja tu, wachinjaji wengi na wameshindwa kazi. Haya, inasema na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh.
wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Eh. Mpe maiki. Mapepo wachafu wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Malizia andiko.
Malizia, mimi sina shida.
Malizia.
Mimi sina shida, malizia.
Acha tumalizie.
Kwa nafikiri mimi husoma maandiko ambayo sijui. Nyinyi ndio mnakuja na andiko moja moja, ukitolewa ya juu yake unashtuka. Mimi hiyo Biblia hata sijui hata kwa nini wanasoma. Ningekuwa tunakuacha ukae nao usome uangalie kama mtu mimi nasema ndio imeandikwa. Soma.
Inasema akawakataza sana wasimdhihirishe.
Eh. Eh. Mpe mic.
Anayo.
Malizia andiko bana.
Si imeisha hiyo. Utaka
Yaani Yesu amewakataza wasimuite mwana wa Mungu.
Yesu amefanyaje?
Amewakanya.
Na walikuwa wanamuita mwana wa nani?
Walikuwa wanamuita mwana wa Mungu.
Alafu Yesu akasemaje?
Amekataa wasimuite mwana wa Mungu.
What? Haya, sasa sikiza maneno 8:44 Yohana. Leo nakupeleka chuoni. Unajua mkijifanya mjui Kiswahili, mimi naongea na maandiko tu leo. Alafu hapa sasa tuone kama mtamruka. Ndio maana nilitaka hizi viti zikuwe hapo nyingi. Pastor jiandae, hii swali inakuja kwa nyinyi wote wenye mko hapo. 8:44 Yohana.
Inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama.
Ehe. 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 Na wala hata msiwe na wasiwasi ati naenda kwa baba gani huyo kama ndo baba yenu. Mimi shida yangu iko hapa chini. Ehe.
Inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Ehe. Aha. Kwanza sifa yake moja, hakusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ehe. Eh. Kwa kuwa huwezi sikia kitu hata moja ya kweli kutoka kwa shetani. Huyo ni Yesu anasema, ehe.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe.
Asemapo uongo. Haya, mpe mic. Shetani akiongea anasema kweli au uongo?
Anaongea uongo.
Akisema Yesu mwana wa Mungu ni
Na sasa Yesu alimkataa
sikiza. Kwa hivyo alipomkataza kwa sababu alikuwa anasema nini?
kama kawaida.
Si unaona sasa unaanza matatizo.
Sasa wewe nisubirie na mimi nizungumze.
Sasa wewe unataka kuzungumza ubadilishe ukweli wa maandiko.
Hilo andiko ambalo limesema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Yesu amesema
Nani anazungumza huyu?
Wewe ndio niambie, kwa hiyo imetuambia sauti katika mawingu.
Sauti ikatoka mbinguni.
Haikusema mbinguni.
Na hata kama imetoka kwani huko iko wapi? Si huko ni mawinguni, huko juu.
Kwani hata ndege, sikiza, hata ndege ikinguruma huko juu anakuwa Mungu.
Alafu sasa hiyo ni sauti ya kuzungumza. Ndege inaweza ongea.
Sikiza, kwani hii spika mtu akiwa huko chini asikii?
Itakuwa hiyo itajulikana ni mtu anazungumza.
Hii maspika ya msikitini wizarana huwa zinatoa.
Hiyo inajulikana ni mtu bana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyo ni mtu. Tena iko mawinguni, iko juu ya ghorofa.
Sasa ulijuaje ni Mungu?
Hiyo ni maandiko.
Ni maandiko.
Yohana, sikia, Yohana 1:13 mpaka 14.
Ulijuaje ni Mungu? Soma. Usije tu ukawa unasingizia huyu ni Mungu. Ndio mimi nakuuliza, nikisikia spika ya msikiti iko hapo juu, si sauti imetoka huko juu, inakuwa ni Mungu? You must be specific. Hii sauti mnaisikia ni ya nani? Alafu mimi bado niko pale pale. Kwa hiyo huyu shetani akisema kitu anasemanga uongo. Yaani siku zote anawadanganya Yesu mwana wa Mungu. Na nyinyi mnakuja hapa kutuambia. Na Yesu anasema hakuna siku hata moja shetani atasema kweli. Sasa ukipata mashetani wanasema Yesu mwana wa Mungu, si automatic ni uongo. Moja soma andiko yake.
Mwalimu wewe, wacha kufafanua maandiko kivyako vyako.
Hebu niambie.
Andiko lenyewe la Korani nasema hamkupewa elimu ila kidogo tu. Kwa hivyo mambo ya Biblia ni ya kiroho.
Hiyo Biblia ni ya kiroho.
Naam. Hamna elimu hata kidogo.
Hebu nikuulize.
Nyie, niuliza kama kawaida Shedrack.
Unaitwaje? Unaitwa Shedrack.
Naam.
Wewe ni roho au ni mtu?
Mimi naongozwa na roho na mimi ni mtu.
Unaongozwa na roho.
Naam. Ama nikupe andiko.
Unaongozwa na roho.
Nikupe andiko.
Ngoja kidogo, unaongozwa na roho.
Najua unataka kukimbia katika kitabu sijui cha Mika ama gani.
Wacha kunidhania.
Naam, mimi
Hivyo ndio mnamdhania Yesu.
najua mahali ambapo nataka kukimbilia.
Sikiza, wala sikimbii, niko hapa hapa. Unaongozwa na roho.
Naongozwa na Roho Mtakatifu.
Unaongozwa na roho.
Ndio.
Wapi andiko?
Mungu anasema huyu Yesu ni mwanangu.
Anasema huyu Yesu si nimetoa tayari.
Ni mwanangu. Hiyo ni sauti. Sauti ya nani?
Na kwani hiyo sauti ni ya nani?
Haijasema?
Haijasema. Sasa kama haijasema wewe usielewe, lakini mimi najua ni Mungu.
Mpe mic.
Maana kabla sijampa maiki, katika maandiko Yesu mwenyewe amesema yeye ni mwana wa Mungu. Na kama yeye ni mwana wa Mungu, wakati ambapo ameenda kubatizwa amesikia sauti kutoka wapi?
Sikiliza.
Kutoka mbinguni. Wakati ambapo anakutana na wanafunzi wake amesikia sauti kutoka mbinguni.
Akasikia sauti.
Na hiyo sauti nataka nikwambia kwamba ni sauti ya Mungu.
Mpe mic. Msomaji 5:37.
Naam mwalimu.
Alafu unajua unanishangaza kwa sababu unajua hii Biblia ambayo umeng'ang'ania sana inasema wakati Lazaro ule maskini alipokufa na tajiri akakufa, yule tajiri akaangalia mbinguni akamuona Ibrahimu na Musa walikuwa huko juu, akaanza kuomba kwamba Mungu amruhusu Lazaro aongee na wakina Ibrahimu aone huruma. Sasa hata wewe una uhakika sauti ni ya Ibrahimu, ni ya Ibilisi? Huko mbinguni wako wengi tu, mpaka utuwekee ni nani? Na kuna mwingine huko mbinguni hajawahi hata kufa. 11 kitabu 11:5 kitabu cha Waibrania.
Kitabu ni cha Waebrania
Huyo hata hajawahi kufa. Si huyo hata afadhali mngefanya Mungu kuliko huyu mlisulubisha. Juzi niliwaambia your God is 3 days behind Satan. Ukiamini Yesu ni Mungu, the same time unaamini Yesu alikufa for 3 days na shetani hajakufa. Nani yuko nyuma? Unataka kuniambia marehemu atamshinda mwenye uko hai akili?
kwa siku 3. Mwalimu, 11:5 kitabu cha Waebrania kinasema, kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti.
Mpe mic. Enoko alipohamishwa asione mauti alipelekwa wapi?
Wacha arudie andiko.
Nataka tuambia yuko Israeli.
Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha.
Soma. Endelea.
Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amependeza Mungu.
Mpe mic. Mtu ambaye amehamishwa na Mungu, kwa hiyo Mungu amempendeza na asione mauti, yuko wapi?
Enoch yuko mbinguni.
Una uhakika gani si sauti yake?
Nina uhakika kwa sababu yeye hapa hajapewa uwezo wa kuita mtu yeyote. Yeye sio mtume.
Ibrahimu ako wapi?
Kulingana na maandiko hiyo ya Luka ambayo unataka kufuatilia hapo.
Siendi huko. Mimi nimekuuliza Ibrahimu yuko wapi?
Ndio na sasa mimi nakwambia maana nimeisoma. Hiyo alikuwa anazungumzia mfano baada ya yule tajiri kufa na yule maskini kufa.
Ndio nakuuliza wewe, kama unaamini Biblia, Biblia inasema Ibrahimu yuko wapi?
Sijajua hapo sasa.
Haujajua? Ndio maana hiyo sauti unafikiria ni ya Mungu.
Hiyo sauti ni ya Mungu.
Andiko.
Ndio mimi nakwambia andiko, maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu cha Yohana 1:13 hadi 14.
Ampe asome.
Wacha ni
Ikisema tu hiyo sauti ya Mungu. Na leo ubaya umekuja leo, si ungekuja jana. Kesho ingekuwa Jumapili ningekuchangamshia kanisa yako. Ikisema tu sauti ya Mungu, ingesema singesilimu. Unajua huyu Mungu alipokuwa anaangalia wana wa Israeli, akabidi awaambie mwenyewe ya kwamba Yesu ni mwanawe. Hiyo ni pastor anasema, sio Biblia. Soma.
wewe toa sadaka, sio umetuhubiria. Inasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ampe mic.
Hawajasema ametoka kwa Ibrahimu. Wamesema ametoka
Kwani walitoka wapi?
kwa baba, si ndio?
Wewe ulitoka wapi?
Huyo sasa ni mwana pekee.
Ngoja. Mimi naachana na huyo. Huyo hata kwa maandiko tunasoma tu. Wewe kwani ulitoka wapi?
Mimi si mimi nimezaliwa na mama na baba.
Oh, kwa hivyo Mungu hakuhusika.
Kivipi sasa?
Huyu Kristo ni mtihani sana. Mpe maiki.
Sasa kidogo
Mpe maiki. Wewe unafikiri hiyo shughuli ya kitandani ndio inaletaka watoto?
ngoja, alafu
Ibrahimu mwenyewe na mkewe miaka 100 mtoto hapatikani, mpaka Mungu mwenyewe akaamua mtoto awepo. Angalia wewe hapo unasema ati baba yako ndo alikuleta.
Hapo mnavuruga chupa mpaka zichanike, lakini hakuna mtoto.
Hapo hapo katika hiyo kitabu Yohana 1:13-14. Wacha nimuingize shuleni. Nimekuwa namvumilia. Alafu pastor kwa wapi? Ameenda. Kuna pastor alikuwa amekaa hapa.
Wewe uliza.
Mimi nilikuwa nataka nijibu ile hiyo sauti ni ya nani? Alafu pia nataka huyu aniambie ni ya nani. Kwa hiyo unaniambia tu ni ya Mungu. No evidence. Ukitoa evidence mimi naacha kukataa.
Kama basi.
Mbinguni wako watu wengi. Kuna pia wazee 24 huko mbinguni. Umewasahau? Kuna makerubi na maserafi huko mbinguni. Umesahau?
Kuna mwanamke karibu azae, labda ndio huyo.
Na pia kuna yule mwanamke ambaye karibu azae yuko mbinguni.
Kujifungua akasema ndio huyu. Hawa akafikiri ni Yesu
Na mwenye tumbo la uchungu, si tumbo la uchungu mwenye karibu kuzaa, naye yuko mbinguni.
huyo. Haya,
Sauti haijasemekana ya mwanaume au ya huyu mama au ni ya nani. Wewe unakuja unatuambia sauti ikisikika ni ya Mungu. Soma hiyo andiko yake.
13:14. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili.
Ni mmoja au wengi?
Hiyo ni wengi waliozaliwa.
Endelea. Mimi nilikuwa nataka kujua tu kama ni mmoja au ni wengi. Endelea.
Wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukaonekana utukufu wake,
tukaona utukufu wake.
tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Msomaji, mbona unaongeza kama? Unajua nikisema hii kanzu yangu ni kama ya huyu, sio yake. Ukiweka kama ikui tena ni huyo, hiyo ni mfano.
Hiyo ni kweli,
Kweli au si kweli Waislamu? Sasa hiyo kama mimi sidhani kama imeandikwa au imeandikwa.
iko ndani.
Soma vile imeandikwa.
It is not inverted. It is there.
Soma sasa, soma.
Inasema kama
Utukufu kama. Yaani nyinyi wenyewe tu wa Kristo na mwandishi mkaona huu utukufu ni kama wa mwana wa Mungu, alafu mkasema mwana wa Mungu. Yaani hata Biblia hapo inaonea. Afadhali hiyo neno kama wasingeweka. Nikisema you look like me, are you me? Kwa hiyo inaonekana Kiswahili hamuelewani, hatuelewi. Wewe unafanana kama baba yako, wewe ni baba yako. Utukufu kama wa mwana wa Mungu ni kama wa nani? Anafananishwa na nani? Sio kwamba yeye mwana wa Mungu, anafananishwa kama mwana wa nani? Mpaka leo Wakristo wameng'ang'ania hapo. Mpe mic.
Naomba tu kwanza nisomee Yohana 5:39.
Soma. Biblia itaimaliza leo. Hii maandiko yote tunapita ndani Waislamu. Yeye ndo anatoa, akishaelewa anaenda kwa ingine. Mimi nitakuelewesha tu, that's why I'm here. Wewe toa, ukishaelewa unaleta ingine yenye ulikuwa hujaelewa.
Bado hajatutolea sauti ni ya nani? Sauti hiyo tunataka tujue mwisho.
Hiyo sauti hata haina shida. Inaonekana sasa anataka kuelewa Biblia. Ndio naona maandiko inakuja, tukishamuelewesha tunaenda the next one. Tukimaliza yote unasema ashhadu, ashhadu, tunamalizia. Au vipi Waislamu? Kwa hiyo naona unaelewa tu vizuri. Tuendelee.
Na huyu karibu atasilimu insha Allah.
Alafu nataka kusalamia ndugu yake hapo. Yeye akitafuta sauti. Some hiyo andiko ya mwisho kama itrend sauti ya nani? Alafu yenye umetoa ni 39. Sijui alifikaje 39 bila kusoma 37.
Yaani mimi nakwambia.
Anyway, msomee 39 yake.
Wewe acha tusome. Inasema mwalimu, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele. Ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Ninamalizia hapo, nimalizie, endelee. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Ampe mic.
Sasa ndio hiyo kazi yako tu.
Hiyo ndo kazi yangu.
Yes.
Hiyo ni verse 30.
Inasema unachunguza.
Ngoja kidogo, hiyo ni verse gani?
Hiyo ni Yohana 5:39.
39.
Sasa ndio hapo sasa.
Sasa sikiza. Mwenyewe ulianzisha vizuri kwamba shetani watu wanaandikiwa vitu hawaoni. Wewe mimi nakushangaa verse 39 uliona lakini hukuona 37. Mpe mic. Hukuona 37, 39 uliona lakini 37 hukuona. Hapo hapo tu.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Nini?
Sauti yake hamkusikia wakati wowote.
Mpe mic. Yaani hiyo sauti ulikuwa unatafuta umeleta verse ya chini yake. Yesu anasema sauti ya Mungu haijafanyaje?
Wacha amalizie statement. Amalizie statement.
Hata mtu kakorofi.
Amalizie statement.
Naam.
Wapi OCS?
Kwani statement ya polisi?
Alafu
Sasa siku chukua statement iko hapa
mwalimu, kama kawaida tunajua kwamba Mungu subiria jamani.
Sikiza, ngoja. Wewe unatupigisha story, mimi nataka tuende kwa kweli.
Sio story.
Kama uko na andiko, hiyo sauti ni ya Mungu nipe. Kama huna, nisikize huyu anasemaje ukitafuta.
Okay, mimi naongozwa na Roho wa Mungu, ni Roho, ni Mungu.
Unaongozwa na roho wa nini?
Ni Roho wa Mungu basi.
Roho wa Mungu ndio anakuongoza.
Hiyo sauti ni ya Mungu.
Biblia inasema
Hakuna mtu yeyote alimuita Yesu mwanangu, hata Mariamu si rahisi ya kumuita mwanangu.
na Yesu mwenyewe anasema sauti ya Mungu haikusikika. Na wewe roho wa Mungu wako anakuambia hiyo ni sauti yake. Mpe maiki.
Kidogo kidogo, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Nataka nisomee sasa.
Kama sio sauti ya Mungu, msomaji unapeana maiki mkono wa pili huko. Kwa hiyo mimi naona unataka tu tuende tukiongea, we are not getting anywhere. Hii sauti ya Mungu watu wote wamengoja kujua ni ya Mungu au ni ya nani. Kweli au si kweli Waislamu? Sasa tunaona tunafungua tu Biblia tunafungua tu. Na hapo kwa 28:1 it has got nothing to do with what you are talking about. Deuteronomy chapter 28 inaongea kuhusu the ordinances ambazo Musa alipewa na Mungu, akiambiwa kwamba kama mtatii na kufuata maagizo hayo mtakuwa na kubarikiwa, mtakuwa na mema, mtakuwa na hivi. Ukifika chapter 28 the second part of it inaongea kama mkikosa kutii mtakuwa na magonjwa, mitetemeko na nini na nini. Sasa how does it concern sauti ya Mungu?
Inasema hata itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya maagizo yake.
Maagizo yake.
Ndiyo.
Wapi Mungu alikuagiza umuite Yesu mwana wa Mungu?
Sasa si imeandikwa katika hicho kitabu cha Yohana ya kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu.
Wapi? Wapi? Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni Yesu.
Mimi na Yesu basi we are brothers.
You are brothers.
Yes.
Hiyo imeeleweka.
Ninapomalizia tumezungumzia kuhusu Mungu. Nataka tujiulize maswali mawili tu alafu mpatie mwenzangu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unasikia? One at a time. Hii ya kwanza tushamaliza. So long as wewe ni ndugu ya Yesu, hiyo sisi hatuna shida ya Uislamu. Kweli au si kweli Waislamu?
Siwa
Unajua ulipokuja hapo, hebu peana mic hapa kwanza. Wewe ulipofika kwanza Yesu alikuwa Mungu. Sasa ulipokaa kidogo akateremka cheo akakuwa mwana wa Mungu. Sasa umemfikisha kwa kuwa ndugu yako. Elimu ishafika, hata hiyo ishaeleweka. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Watu na shida. Mtu akitoa Mungu kutoka kwa uungu wake amfanye mtoto wake mpaka amfanye brother. Ni maana yake kwamba dawa imefika.
Yeah.
Kilichobaki ni uzidi tu kuelewa. Mpe huyu kidogo tusalamiane naye.
Yesu ashakuwa brasserie.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Pia na wewe.
Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu.
Mimi naitwa Anas, ni Mkristo kabisa.
Wewe ni Mkristo. Karibu katika Uislamu.
Bado sidhani.
Haujadhania? Pengine una swali ungependa kuuliza.
Swali ambalo ninalo ni swali ambalo umesema Yesu binadamu. Pia na mimi ni binadamu. Na wewe pia ni binadamu.
Naam.
Swali ambalo ninalo linasema hivi. Nataka unisaidie unipe utofauti wa ubinadamu wako au wangu na ubinadamu wa Yesu.
3:7 Amosi.
Yaani hapo maandiko yakauki po. Yamo.
Amosi unaipita iko huku mwanzo. Msomaji.
Amosi iko hapa hivi kwa Old Testament mwisho mwisho hapa.
Sasa wewe unaenda mwisho mwisho, sio mwisho mwisho. Ni hapa karibu na katikati. Naona ulikuwa utapita.
Oh, haya. After Isaiah, Yeremia, Ezekieli, Amosi lazima paka iko ndo hii hapa. Amosi ngapi?
3:7.
3:7 Amosi. Inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote Tofauti yangu mimi na wewe na Yesu ni kwamba Yesu ndio anapokea siri ya Mungu anatupatia. Wewe huwezi pokea, mimi siwezi pokea. Mpe mic.
Yaani vile umenijibu, nimeona umenijibu sawa sana. Kwa sababu mimi ni binadamu, pia na wewe ni binadamu, na Yesu binadamu.
Naam. Naam.
Lakini kuna zile siri ambazo Yesu anaweza kuwa nazo.
Anapewa kwa sababu yeye ni nabii, lakini manabii sio malaika na manabii si miungu, manabii ni wanadamu pia.
Na kwa nini sisi tusipewe na wakati sisi wote ni binadamu?
Si hata mimi na wewe ni wa Kenya, lakini si wote tunakaa State House.
Hata mimi si Mkenya.
Ya, ona. Hata wewe si Mkenya, lakini si huko kwenu mko na rais.
Hapana. Tuko na yeye.
Mbona ukai kwa hiyo kiti yake?
Hiyo kiti yangu, hiyo kiti yake hata sio yeye, hiyo ni kiti ya kupigania.
Hiyo ni kiti ya kupigania.
Ya, si walipigania hii kiti nikiwa hapa Isili wakitembea tembea wakipigania hiyo kiti.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Naam.
Wafalme katika Biblia, kila mtu alikuwa anakalia kiti chao.
Naam. Alikuwa anakalia.
Kila mtu.
Sio kila mtu.
Sio kila mtu. Kwa hivyo kila mtu ana cheo chake.
Lakini
Ngoja kidogo tuelewane.
naam.
Kila mtu ana cheo chake, si kweli?
Hapa kila mtu cheo na ubinadamu. Mimi swali ambalo ni ubinadamu.
Ubinadamu ndio nimekuambia wote.
Sio kwa sababu ubinadamu sio cheo.
Sikiza, ubinadamu sio cheo, lakini unabii ni cheo. Sasa mimi na wewe si nabii.
Unabii.
Hiyo ndio inatofautisha binadamu wangu mimi na wewe na ya Yesu. Yesu ni nabii, anapokea siri za Mungu, anatupatia sisi wanadamu.
Naam.
Mimi na wewe ni watu tunangojea manabii waseme. Kweli au si kweli Waislamu? Ndio tofauti, lakini hao ni manabii, ni wanadamu.
Tunaweza piga mahesabu kama kidogo dakika 2-3.
Hesabu ya nini?
Tuhesabu kama wanabii wangapi, watano, hata au wanabii wote tukipiga mahesabu tuwajue, bado tunakuta kuna utofauti wa Yesu na hao wanabii wengine.
Tofauti nini?
Utofauti wao. Twende kwa kina Malaki au wengine, tuna
Mimi nimekuuliza tu tofauti nini?
utofauti ubinadamu wa Yesu. Amezaliwa, mama aliyemzaa amemzaa bila kulala na mwanaume yoyote.
Mpe huyu mic. Nikupe tofauti nyingine. Hii hujawahi ona. 7:1 wa Ibrania.
7:1 Waibrania.
Yesu hapo na mama. Sasa sikiza huyu.
Hata Adamu mwenyewe hana baba.
Alafu hata mumuhubiriki kanisani. Na mimi nafikiri kama ni kung'ang'ania Yesu kuwa Mungu kwa sababu hana baba, huyu ndo angefaa kuwa Mungu hapa.
Hata Adamu mwenyewe hana, na bado hamuoni kama Mungu.
7:1.
7:1 Waibrania. Kwa maana Melkizedeki huyo,
Melkizedeki huyo.
maandiko baba. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu
Mfalme wa Salemu na kisha ni kuhani wa Mungu. Na alikuwa katika tembea tembea zake wakakutana na Ibrahimu.
alipokuwa akirudi katika kuwapiga hawa wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ibrahimu akampatia 10% ya kila kitu alichokuwa nacho.
Tafsiri ya jina lake, kwanza ni mfalme wa haki,
Tafsiri ya jina lake. Huyo kwanza, huyo Melkizedeki alikuwa mfalme wa haki, he was not corrupt.
tena mfalme wa Salemu.
Kisha alikuwa ni mfalme wa amani.
Maana yake mfalme wa amani, hana baba, hana mama, hana wazazi.
Hana baba. Mpe. Kati ya Yesu na huyo. Yesu ako na mama, huyo hana baba, hana mama.
Huyo alipewa na nani? Huyo amepewa na nani?
Sasa mimi nakushangaa, wewe unaona Yesu kuwa special kwa sababu ako na mama peke yake. Sasa nimekupatia huyu mwenye hana baba, hana mama. Who is more special?
Huyo unajua alikuwa nani kwa maandiko huyo?
Maandiko imesema kila kitu, unataka kuiongezea.
Amepewa na nani huyo?
Amepewa na nani? Aliyempa Yesu.
Na alikuwa nabii. Sawa. Huyo alikuwa hana baba na hana mama, na bado kuna utofauti.
Si ndio hiyo? Huyu hana baba, hana mama. Sikiza, ngoja kidogo.
Sasa ndio na
Huyu hana baba, hana mama. Yesu hana baba, ako na mama. Ibrahimu yuko na baba, yuko na mama.
Sasa hao wote umeshawapiga mahesabu, tunapoongea wako wapi?
Hao wote ambao tukipiga mahesabu. Wewe unafikiria wako wapi?
Na mimi ni mwalimu, najua sisi tukiwa hapa kitini tumeketi, sisi ni wanafunzi, wewe ni mwalimu.
Unajua mimi nimekuonea 18. Nishakuonea 18.
Na
Utatuambia Yesu yuko mbinguni, Muhammad yuko karibu kaburini.
hata
Huko ndio penye unaelekea. Lakini mimi kabla ufike, mimi nakuambia kama ni kufuata Muhammad mfuate saa hii. Usingoje umekufa umfuate huko chini. Enda juu kwa huko kwenye Yesu huko.
mimi
Kwa hiyo ndo penye anaelekea, si kitu kingine. Wako wapi? Ni kwamba hao manabii wote walizikwa, lakini Yesu yuko mbinguni.
Sawa.
Sasa wewe kama sivyo ndo nataka kusema.
Na
Sasa ndo nakwambia kama wewe unamfuata Yesu, ukifa enda mbinguni, usizikwe.
hii safari aliyoipitia ya kupita ulimwengu hii, na lazima sisi wote tupitie, alafu baadaye siku itakapotimia, mwenye atakuwa amefanya yale matendo mema lazima ataenda.
Kwa hivyo alipopita Yesu wewe unapita.
Lazima.
Pasta yako penye Yesu alipita anapita.
Mimi pasta sina haja na pasta, kwa sababu pasta asipokuwa mimi nipo.
Ngoja tu. Kwa hivyo
Safari yangu sio ya pasta.
penye Yesu alipita wewe unaweza kufanyaje?
Safari yangu sio ya pasta.
Ngoja, penye Yesu alipita wewe unaweza kufanyaje?
Yaani mwenyewe alisema tujifunze kwake.
Tujifunze kwake. Mpe mic. 4:16 Luka. Wewe mkijafanya mnahepa. Hizo kuhepa mimi niliziepa sana. Ule bado ana Google anatafuta andiko. Alafu unaona mwingine uko hapo.
4:16 Luka. Mwalimu ni mbaya sana wewe mfungwa alafu uje uandikwe kazi ya askari wa jela. Utachunga kila mtu hapo. 4:16 Luka. Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mic. Desturi ya Bwana Yesu wakati wa ibada alikuwa anaenda wapi?
Hajasema siku ya ibada, amesema siku ya Sabato.
Siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya Sabato. Na we naomba unisaidie. Mimi najua siku ya Sabato ilikuwa ni jana.
Ilikuwa ni jana. Ilikuwa ni siku ya nini?
Ilikuwa ni siku ya ibada.
Sasa mbona unakataa kuenda ibada?
Sasa mimi unajua siku yangu ya kwenda ibadani ni siku gani?
Oh, kwa hivyo hata yani kuanzia tu hata kwa siku yenyewe unakosana na Yesu. Wewe umesema hapa, sikiza, unajua mimi ngoja ndugu yangu.
Wewe niambie, hata tukiwa kwenye siku ya ibada ya Yesu, pia na wewe nitakuuliza siku yako ya ibada, tujue pia kwa sababu kuna vile unamtaja Yesu ni mwenzako kwa sababu ya imani na dini, tunachunguza chunguza tukajue siku yako ya ibada ni ipi.
Siku yako ya ibada
Kwa sababu tumeshagundua siku ya ibada ya Yesu ni lini?
ni siku gani?
Ni Sabato.
Sabato ni siku gani?
Sabato ni Jumamosi.
Ni Jumamosi. Alafu unafikiria bado iko Jumamosi.
Na mimi si leo masaa ya Jumamosi ameshapita.
Wewe sasa hivi uko kwa ibada yako ni lini?
Mimi ibada yangu hatuko kwa mambo ya kuchunguza chunguza siku yangu ya ibada.
Ngoja kwanza. Hatuchunguzi. Wewe umesema penye Yesu alipita wewe utapita. Wewe siku ya ibada Yesu ilikuwa
Ikiwa siku yake ya ibada ni Jumamosi, acha tukachunguze tujue siku yako ya ibada ni lini na siku yangu ya ibada ni lini, tukamjue ni nani ambayo amemfuata siku yake Yesu ya ibada. Kwa sababu pia nawe najua siku yako ya ibada sio Jumamosi. Yako ni najua.
Hivi.
Hata iwe kila siku, siku yake ya Yesu ya ibada sio kila siku.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Hapa imeandikwa Jumamosi.
Ngoja kidogo. Unajua nataka nipumzishe mguu kidogo. Narudi tu tena hapo. Lakini kabla niende, hebu Waislamu wangapi wamesali alasiri? Leo ni Ijumaa. Nyinyi mlidanganywa, sisi tunaombanga Ijumaa. Leo Jumapili tumekuwa msikitini. Jana Jumamosi tulikuwa msikitini. Ijumaa tulikuwa msikitini. Thursday hivyo hivyo. Every single day kwa Muislamu ni siku ya nini? Wacha siku.
Lakini hapa kidogo mwalimu, kwa Yesu hawajasema kila siku ni siku ya ibada ya Yesu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Wamesema siku ya ibada kama ilivyokuwa ni desturi yake ni Jumamosi, hawajasema kila siku kwa maandiko.
Ngoja kidogo. Nitakutolea andiko Yesu anasema kesheni na kuomba kila siku ili muovu asije akawajaribu. Usijaribu upande huo. Mpe maiki huyu. Unasikia? Nyinyi mmeshapewa kasumba kwamba siku fulani ndio siku ya ibada. Sisi Waislamu siku zote za ibada. Na wacha nikusurprise. Even if you are right. Kama ingekuwa ni watu wa Jumapili ndio mko sawa kwamba ni siku ya ibada, sisi tuko ndani. Si Jumapili tunafanya ibada. Ingekuwa ni watu wa Jumamosi ndio wanafanya ibada siku ya ibada, hata huko si tuko ndani. Lakini ikipatikana kwamba kila siku ni siku ya ibada, nyinyi mnaenda wapi? Kwa hiyo kama ni siku hizo zenu za ibada zinatupata humo humo ndani mzima mzima. Kweli au si kweli Waislamu?
Sikiliza
Lakini sasa ikipatikana kwamba siku zote za ibada, hawa siku moja moja wanaenda wapi? Jikoni.
mwalimu kidogo.
Basi.
Mimi sio mwenyeji wa Kiswahili, lakini siku ya ibada hawajasema kila siku, wamesema siku ya ibada ni Sabato.
Ngoja kidogo narudi. Ndugu yangu ana ujumbe hapa kidogo, alafu mimi nitarudi.
Sawa.
Wewe tafuta hiyo hiyo pale Yesu alifanya ibada ilikuwa siku gani? Kwa hiyo hata Biblia haijataja Jumamosi. Hiyo Jumamosi mkiitaka lazima msome Qur'an. Biblia inasema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Monday, Tuesday, Biblia ina habari nazo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pumzika dakika 2 tu unarudi hapo.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.